Timie kwenye maisha yako. Amen.
Amen.
Mungu alikuwa na mpango wa wewe kuzaliwa mwaka 2010. Mungu alikuwa na mpango wa wewe kuzaliwa mwaka 1982. Mungu alikuwa na mpango wa wewe kuzaliwa 1993. Mungu alikuwa na mpango na wewe kuzaliwa hiyo tarehe. Mungu aliliamini hilo tumbo la mama yako na akaliwekea ulinzi wa miezi 9, akijua anao mpango maalum kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Kwa hiyo hivyo ulivyo leo, liko kusudi limewekwa ndani yako ambalo ukilitambua lazima litimie kwako.
Amen.
Mungu hajakuleta kuja kuwa ni mtu wa kushangaa watu wengine wakati wanafanikiwa. Mungu hajakuleta kuja kushangaa watu wengine wakati wanainuliwa.
Amen.
Mungu hajakuleta kuja kushangaa watu wengine wakati wanabarikiwa.
Amen.
Mungu hajakuleta kushangaa watu wengine wakati wanapelekwa utukufu mwingine.
Amen.
Lakini Mungu alikuumba kwa ajili ya kusudi na ukamilifu katika hali fulani ulionayo.
Amen.
Kwa hiyo hivyo unavyojiona leo ni kwa sababu Mungu anakuandalia kesho iliyo njema.
Amen.
Ni vile ambavyo wewe unatakiwa kujiweka kwenye sehemu ya kupokea mpango mzuri ambao utakupeleka kwenye hatima iliyo bora kwenye maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anao mpango na wewe. Haijalishi.